Channel 1 kupatie taarifa hizo na nyingine kemkem, taarifa zilizogonga vichwa vya habari siku kucha. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Twitter @KBCchannel1, unaweza kutembelea www.kbc.co.ke na mimi pia kunifata kwenye mitandao hiyo ya kijamii @iLemoka. Huyu hapo unamuona si mwingine ila ni Lensa Odingo. Moja kwa moja tuende katika ushuruba wa mahakama ambapo aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich amekanusha mashtaka mapya kuhusiana na sakata ya mabilioni ya pesa ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kurekebisha hati ya mashtaka na kuondoa majina ya makatibu wa zamani Kamau Thugge, hali kadhalika Susan Koech walioshtakiwa pamoja na Rotich. Kamau na Koech sasa ni mashahidi wa serikali ambao watatoa ushahidi dhidi ya Rotich kwenye kesi hiyo.
Aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich leo alifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya kukabiliana na ufisadi Douglas Ogoti.
That is Henry Kiplagat Rotich, David Kipchumba Kimosop, Kennedy Nyakundi Nyachiro, and Jackson Njau Kinyanjui. Being persons whose functions concerned management of public funds, willfully failed to comply with Section 103 of the Public Procurement and Asset Disposal Act number 33 of 2015 by directly procuring the loan facilities for the development of Kimwarer Multipurpose Dam.
Alishtakiwa upya baada ya afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kurekebisha hati ya awali ya mashtaka na kuwaondolea lawama makatibu wa zamani wa wizara Kamau Thugge na Susan Koech ambao wamegeuzwa kuwa mashahidi wa kiserikali kwenye sakata ya ufisadi ya shilingi bilioni 63 ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliondoa majina ya raia 20 wa Italia ambao pia wanashtakiwa kando, kwani bado hawajakamatwa. Ushahidi wa upande wa mashtaka kwenye kesi hiyo umesalia ule ule na hakuna hati au mashahidi wapya wataongezwa kwenye kesi hiyo. Ogoti pia alisema kuwa mahakama hiyo haitaruhusu kuahirishwa kwa kesi hiyo na pande husika inaposikizwa. Kesi hiyo itasikilizwa mwezi Septemba mwaka huu. Kwingineko, Peter Mwangi Njenga almaarufu Sankale, ambaye ni mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya kaimu mkurugenzi wa zamani wa mawasiliano katika Tume ya Taifa ya Ardhi marehemu Jennifer Wambua, hafai kushtakiwa.
From the report, the doctor states that currently is not fit to plead and recommends medication, which she has listed in the report. And further recommendation, the accused to be reviewed in 3 weeks' time.
Njenga aliyefikishwa mbele ya Jaji David Keme wa Mahakama Kuu ya Machakos hakukiri wala kukanusha mashtaka kwa misingi kuwa hayuko thabiti kiakili. Wakili wake aliiambia mahakama kwamba ripoti ya uchunguzi wa kiakili wa mshukiwa huyo ulioagizwa na mahakama tarehe 17 mwezi huu na kufanywa na Daktari Ruth Korir ulibainisha kuwa hayuko thabiti kiakili.
I have noted the sentiments of counsel together with the mental assessment report dated 25th of May 2021. I direct that the matter be mentioned on 22nd of June 2021 before the Deputy Registrar Kajiado for the purpose of allocating suitable dates before the presiding judge once the second medical assessment is filed.
Mshukiwa huyo atafanyiwa uchunguzi mwingine baada ya majuma matatu na atasalia kwenye kituo cha polisi cha Muthaiga jijini Nairobi. Bentroy Njue, Darubini.